Waratibu wa madawati ya uwezeshaji kanda ya Kusini na Pwani wametakiwa kuwa mabalozi wazuri katika kutoa miongozo ya namna ya kuongeza ushiriki wa jamii katika miradi ya uwekezaji katika halmashauri za wilaya na miji.
Akizungumza wakati wa mafunzo ya siku mbili ya waratibu wa madawati ya uwezeshaji kanda ya Kusini na Pwani kuhusu ushiriki wa jamii katika maeneo ya uwekezaji, afisa uwezeshaji mkuu Oswald Karadisi kutoka Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, yani NEEC, amesema mafunzo haya yatatoa uelewa mpana kwa waratibu hao katika kuwezesha dhana hii kueleweka zaidi kwa jamii iliyopo.
Kwa kuwa tunatambua ya kwamba sasa hivi kuna fursa nyingi nchini Tanzania, hususan katika ujenzi huu wa LNG plant ambako tunategemea kwamba Watanzania wengi watapata ajira, Watanzania wengi watanufaika namna requirements katika masuala ya kimataifa kwenye masuala ya procuring ya goods and services.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Lindi Bwana Ramadhani Kaswa amesema jamii zinazozunguka maeneo ya uwekezaji ni wadau muhimu na kwamba matarajio ya serikali ni kuona mafunzo hayo yanaongeza ufanisi kwa waratibu hao katika kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, kauli inayoungwa mkono na baadhi ya washiriki kutoka mkoani Mtwara.
Mafunzo haya yana lengo la kutoa miongozo ya namna ya kuongeza ushiriki wa jamii katika miradi ya uwekezaji, kubadilishana uzoefu pamoja na kuainisha changamoto zilizopo.
Wananchi wasiposhirikishwa kunatokea matatizo. Wakati mwingine wanaweza wakapinga ile miradi ambayo inawekezwa katika maeneo yao, ingawa ina faida kwao, lakini unapowashirikisha wanaielewa vizuri na wanaweza kusaidia katika utekelezaji na hata kuilinda ile miradi.
Kwa hiyo kama mkoa tutakwenda, tutakaa pamoja na waratibu wenzetu wa halmashauri zote kuangalia ile miradi ambayo iko katika halmashauri zetu.
Mafunzo haya ya siku mbili ya waratibu wa madawati ya uwezeshaji kanda ya Kusini na Pwani yameshirikisha waratibu kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Mtwara na Lindi.